Tunaendelea na safari yetu ndani ya Biblia ambayo kanuni ya msingi tuliyopewa ya moto wa nchi ya Tanzania katika makambi, nitakwenda nikimtumaini Yesu. Nitakwenda nikimtumaini Yesu. Tumemwona mtu mmoja ambaye tumechukua safari yake sasa ya maisha ya kutembea katika tumaini, Yosia. Tuliangalia historia kutoka kwa mama yake kabla hajazaliwa, kwa babu yake, kwa baba yake, kwa mama yake. Tunaona kabisa kwamba inawezekana. Ukiamua inawezekana, maana yupo Mungu anayewezesha. Ukiamua inawezekana. Na hivyo nasi pia katika kambi hili ikiwezekana limalizike kwa ushindi, tukiwa kila mmoja maamuzi aliyoyafanya yawe yamewezekana mbele za Mungu, ya kwamba inawezekana na mimi nikawa mfano wa Yosia. Tuliona jana alivyofanya matengenezo makubwa katika Yerusalemu. Sio Yosia peke yake, sikiliza. Mimi na wewe leo tunapaswa kutengeneza. Mimi na wewe leo tunapaswa kufanya matengenezo leo. Matengenezo ya familia, matengenezo ya namna tunavyoishi, matengenezo yetu ya kiroho. Fanya matengenezo hata katika utunzaji wa Sabato. Fanya matengenezo katika mavazi yako na muonekano wako, uzidi kuboresha uonekane ni wa Kikristo zaidi, unaomwakilisha Kristo. Sema amina. Fanya kila jambo unalolifanya liwe na picha ya Yesu ndani yake. Kazini kwako, kwenye biashara zako, kwenye miradi yako, pawe na picha ya Yesu, sio ya kubandika ukutani. Yaani pawe na muonekano wa kwamba anayefanya hapa ama aliyeko hapa ni mtu wa tumaini. Jamani, haleluya. Ni mtu anayeishi katika tumaini. Tunaona Yosia akasafisha uongozi wote Yuda, akasafisha, akaanza kufanya matengenezo na marekebisho kwa viongozi wake wote waliokuwa katika uongozi zama za Yosia. Wote walifanyiwa kazi ya kwamba kila mtu lazima akae ajipange katika msingi unaotakiwa. Akaingia Yerusalemu yote, halafu akamaliza, akamwagika kwa wakazi wote, kila kitu akataka akiweke mahali pake vizuri. Sanamu za wanaume, yani miungu ya wanaume, makosa ya wanaume akayasema wazi, akakemea panapohitaji kukemewa, kuelekeza akaelekeza makosa ya wanaume, lakini akaelekeza makosa ya wanawake, makosa ya wanawake akawaelekeza na wao, miungu yao iliyosimama ikiitwa Ashera ama Ashtaroth. Hiyo yote ikatolewa maelekezo, mwenye kuokolewa, mwenye kupenda, mwenye kufuata, mwenye kuhitaji kwenda safari ya matumaini akawemo safarini. Ambaye hawezi, hawezi tu kwa sababu hataki, lakini Mungu alishatoa nafasi ya kila mtu. Kikabaki kitu kimoja, kikabaki kitu kimoja kwa wale wenye matumaini. Yaani kwa namna yoyote ile umekubali usafiri kama mtu wa matumaini, kinabaki kitu kimoja ambayo ni kanuni ya mbingu. Kanuni ya mbingu. Kanuni ya mbingu ni kupokea na kufanya nini? Na kutoa. Kupokea na kutoa ni kanuni ya Mungu, na hii ameiweka kwenye viumbe wote. Yaani kila kiumbe huwa kinapokea na kinatakiwa kutoa. Kila kinachopokea huwa kinatoa. Hata hii ardhi inapokea mvua, manyunyu yananyesha, lakini kuna wakati ardhi hii huwa inatoa mvuke wa maji hayo hayo iliyoyapokea. Ule mvuke unapanda, na ule mvuke unapokwenda juu, unapoganda tena, unatengeneza wingu nalo linanyesha. Yani lazima upokee na kutoa. Bahari zinapokea na kutoa. Ikiwa bahari haitoi, inapokea tu, inakuwa mfu, inakuwa mfu. Kila kitu.
System zote Mungu ameziweka ni za kuingiza na kutoa. Hata mwanadamu anapokea ili atoe. Jamani, haleluya. Yaani sio hii ya fedha, kabla hatujafika kwenye fedha, yaani ulivyoumbwa, system ulioumbiwa ni ya kupokea na kutoa. Ikiwa itafika mahala ukawa unapokea tu, mwili wako huo ukawa unapokea maji, unapokea hautoi, chakula unapokea hautoi, hewa unapokea hautoi, kuna shida ama hakuna shida? Hakuna shida. Huyo mtu yuko salama? Huyo mtu ana tatizo? Isi anapokea jamani, si anakula, anakula. Kwani kuna tatizo mtu anayekula jamani? Na anakunywa, kuna tatizo? Mtu anapumua kabisa, anavuta hivi, lakini kurudisha ile hatoi, kuna shida? Si huyu jamani mzuri, labda anatunza tu, anajiwekea akiba, yaani yeye kazi yake ni kuvuta tu, hapumui, ataendelea kuishi. Kanuni ya Mungu ni kupokea na kutoa. Mtu mmoja akaenda mbali zaidi akasema, aisee, Mungu ni wa pekee, kadiri alivyoumba vitu vyake na mambo yake alivyoyatengeneza, kila kitu na kila mahali kuna alama ya kwamba hapa kuna Mungu. Ukipokea, ukinywa maji lazima utoe. Kuna wakati lazima tu uende. Unaweza usiwaambie watu, usitangaze sana, unawaambia tu kwamba natoka kidogo, toka kidogo. Waingereza wakaweka kaneno kazuri, short call. Short call. Yaani nimepata wito mfupi, short call. Lakini kiukweli mfuatilie tu nyuma, kimfuatilia nyuma utaona anaenda mahali fulani kwenda kutoa aidha sadaka ama zaka. Yaani lazima utoe, kila ukiingiza lazima kuwepo kutoa. Utatoa kwa njia ya nyuma, utatoa kwa vyovyote utatoa. Jasho linatoa maji, unatoa. Hivi ninavyoongea, napopumua huu mvuke unaotoka kwangu unatoka na maji maji, ninatoa ili baadaye nikawe na nafasi ya kuingiza mengine mapya mazuri safi. Ninatoa toka jasho, inatoka na uchafu. Ukienda chooni unatoa, inatoka na uchafu. Yaani ndivyo system Mungu alivyoitengeneza. Hata huu mti unapokea ili na wenyewe kumbe ufanye nini tena? Utoe. Kwa mchana kama sasa hivi huu mti unafaidika sana kwa sababu ya wingi wa watu. Carbon yote, carbon dioxide yote mnapumua. Mkipumua eti unaona majani yanayengera engera hivi. Yaani yanafurahi kwamba maana menyewe wakati kama huu yanakula hewa chafu halafu yanatoa safi. Jamani, haleluya. Kwa hiyo yanafurahi uwepo wako hapa. Hapa umeyaletea sadaka. Lakini hata mti wenyewe unapokea ili utoe. Na hivyo basi Yosia, kwa sababu alikuwa ni mtu wa tumaini, ni mwana matengenezo, anaamua sasa, jamani, masanamu tumetoa sawa, tumerekebisha kila kitu ndio, mabahari yote tumeondoa ndio, maashitaroshi yote tumeondoa ndio, watu wote tumeweka sawa ndio, ibada yote watu tumewapangia, hekalu limeshafunguliwa ndio, makuhani wamo ndio, Walawi wameshaingia ndio, kazi zimeshaanza ndio. Sasa kinachobaki hapa ni kuwarudisha hawa watu katika roho ya Mungu, roho ya ibada ya Mungu, roho ya ibada ya Mungu. Kiini cha ibada ya Mungu ni kutoa. Hawa watu sasa wamebaki kurudishiwa dini ya kutoa. Jamani, haleluya. Kumbe unaweza ukafanya matengenezo mengine yote, ukatunza sabato sawa. Hebu sema sawa. Ukatunza sabato, ukatunza sabato, ukasoma Biblia, lesoni ukawa nayo, ukafungua sabato, Jumatano maombi, nyumbani pako sawa, haumpigi mke, haupigwi na mke, mnakula chakula, mnachekeana vizuri, mnafurahiana, sawa sawa, kila kitu kiko sawa. Bila dini ya matoleo, sema zero. Nini hiyo? Nini hiyo?
Alilijua hilo Yosia baada ya kuwa amepangilia mambo yote na Walawi amewaleta, na Walawi ndio wataalamu wa kufundisha namna Mungu anavyotoa na watu wanavyotakiwa kutoa, kwa sababu Mungu naye ndiye mtoaji mkuu. Hivyo wafundishwe watu. Yosia akaliacha jukumu hili kwa makuhani na Walawi. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka leo jukumu hili liko kwa wachungaji, makuhani, liko kwa wazee wetu wa kanisa Walawi, pamoja na wainjilisti wao walei Walawi, kuifundisha jamii ya watu waabuduo namna ya wao kurudisha mwangwi kwa Mungu kwa wao kutoa. Waisraeli hawakuwa na tatizo na zaka, maana zaka kwao ilikuwa ni kanuni. Yaani kwao zaka ilikuwa ni kanuni, ni sheria, na walijua kabisa kwamba chochote kilichopo 1 ya 10 ya hicho ni cha Mungu. Walikuwa wanaweza kuhesabu hata sipika 1 2 3, zikizidi 2 wanakuambia hizo ni za Mungu. Yaani walifika mahala ukizunguka nyuma ya nyumba ukiona kuna mchicha umeota, ule mchicha unatunzwa, alafu unahesabiwa 1 mchicha, 2 mchicha, 3 mchicha, 4 mchicha, 5 mchicha, 6 mchicha, 7 mchicha, 8 mchicha, huu ni wa kwetu. 9 mchicha, 10 mchicha ni wa Mungu. Jamani, haleluya. Yesu mwenyewe alikuja akayasema, akawaambia jamani, hey, mnatoa zaka mpaka za mnanaa. Mnanaa ilikuwa ni aina fulani ya mboga zinazoweza kujiotea tu zenyewe mahali popote. Zinafanana kama mchicha, kama si mnavu, kama si nini, ila ni za kwao huko. Zinaitwa mnanaa. Kwa hiyo zilikuwa zinaweza kuota tu hata nyuma ya nyumba na mtu mkachuma hata kama hukuzilima. Hizo ndizo yani Mafarisayo waliwashangaza watu kwamba siku hizi mnatoa zaka hata cha kitu ambacho hukukilima. Kwani ule mchicha unaoota nyuma ya nyumba kuna mtu anakuaga ameulima? Kuna mtu ameumwaga? Yaani yale majamaa yakasema, ole wako chochote kidondoke kwenye anga zangu. Mkidondoka 10, wawili na wapeleka kuwa nini wewe? Zaka. Yaani walibakisha hata kufagia kiwanja tu kwamba haya majani yaliyodondoka jamani hesabuni. Muone kama kuna majani 20, mengine tupeleke nini? Tupeleke nini? Jamani, haleluya! Yaani walifikia viwango vya juu mno vya uongofu wa kufahamu jinsi Mungu anavyohitaji ibada ya matoleo. Maana nguzo za ibada ziko tano. Nguzo za ibada ziko tano, nguzo kubwa za ibada. Moja, nguzo ya ibada ni neno la nani? Nguzo ya pili ya ibada ni nyimbo. Msiache kuimba. Baada ya neno, nyimbo ni nguzo. Ukiona ibada haina nyimbo, hiyo ibada inakaa ulemavu fulani hivi. Yaani ibada hiyo ni ibada, usiikatae, lakini itakuwa inakaa ulemavu, yani haijakamilika vizuri. Ya tatu, maombi. Ya nne, matoleo. Popote watu wanapoabudu lazima watoe. Na Yosia analijua hili kwamba tumewafanyisha watu matengenezo sawa, hekalu limefunguliwa, ibada zianze. Tusipowaelekeza kutoa, tutakuwa hatujafanya chochote. Lazima watu wafanyiwe matengenezo juu ya utoaji. Kazi ikaanza. Kazi ikafanya nini? Ikaanza. Anasema hivi, hata fungu la 8:34 Mambo ya Nyakati za Pili, hata katika mwaka wa 18 wa kutawala kwake, huyo ni Yosia, alipokwisha kuisafisha nchi na nyumba, akatuma Shafani, akamtuma Shafani mwana wa Azalia na Maaseya akida wa mji na Yoa mwana wa Yoahazi mwandishi wa tarehe, waitengeneze nyumba ya Bwana Mungu wake. Wakamjia Hilikia makuhani, wakamjia Hilikia kuhani mkuu, wakampa fedha Iliyoletwa nyumbani mwa Mungu, walioikusanya Walawi wangoje wa mlango, mikononi mwa Manase na Efraimu na mabaki yote ya Israeli na Yuda yote na Benjamini na wenyeji wa Yerusalemu. Sadaka ilikuwa imeshakusanywa na Walawi. Sizungumzii zaka, nazungumzia sadaka. Zaka nimekwambia ni kanuni. Zaka kwa lugha nyingine niseme ni kifo. Yaani zaka sio yako, zaka ni ya Mungu. Maana hata hilo neno lenyewe zaka, zaki, zaki ni neno la Kiebrania likiwa na maana a Mungu, a Mungu, yani ya Mungu, zak ya Mungu, ikiwa Zakeus mali ya Mungu, ama ahaki, ama eupe, ama isiyo yako. Yaani siku zote zaka usicheze nayo, sio yako, wala sio kitu cha kufanya mjadala, maana zaka ni ya Mungu. Iwe kwako, iwe kwa mpagani, iwe popote, ni ya Mungu. Yaani ikiwa popote zaka ni ya Mungu, haijalishi aliyepata mapato hayo anasali ama hasali, akipata mapato yoyote zaka ni ya Mungu. 1 ya 10 ni ya Mungu. Nikiwa Shinyanga nilifundisha somo hili mahali fulani. Kabla hujaingia Shinyanga kuna eneo center kanaitwa Tinde, ni njia panda. Ukienda hivi Shinyanga, ukienda hivi Kahama, kuna mapanda njia hapo. Nilikuwa nimeitwa tu kwenye semina za uwakili kama hivi, nikapiga piga nikapiga. Sasa tukawa tunapiga hayo wakati tunatembea nyumba kwa nyumba asubuhi na mchungaji mwenye mtaa. Tunatembea nyumba kwa nyumba asubuhi, tunatembelea washiriki na hata wasio washiriki. Tukiwa tunatembelea washiriki, mama mmoja sio Mwadventista ila ni jirani wa Mwadventista, akaona wachungaji wanaingia kwenye nyumba ya jirani yake, akasogea kusikiliza. Tukawa tu tunazungumza masuala ya kiuwakili, maana tulikuwa kwenye juma la nini? La uwakili. Toa, Mungu anabariki. Ukitaka mashamba yako yabarikiwe, ukitaka mafanikio kwenye biashara yako, ukitaka mafanikio bila kutumia nguvu yoyote ya dunia hii, uwe mwaminifu, umtolee Mungu. Kumbe yule mama yuko anasikilizia, akasema uwe mwaminifu, mtolee Mungu bila kutumia mambo ya dunia hii, utafanikiwa. Mungu atasimamia biashara zako na utabarikiwa, kazi zako zote zitabarikiwa. Akasubiri tutoke. Tulipomaliza pale tunatoka, akasema jamani, watumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Sasa unakataaje? Hata kama umjui kwamba wewe unasali wapi, huwa tuulizane kwamba unasali wapi ili tuitike. Kaambia amina, amina. Tena tukachangamka tu, wachungaji ni kuchangamka tu, hata kama mtu umjui unachangamka. Amina. Hao jambo mama? Si jambo kabisa. Habari za hapa nzuri. Nimesikia wakati mnazungumza hapa kwa jirani. Mimi ni jirani wa huyu mama ambaye ni muumini wenu. Mimi sio muumini wa kanisa la Wasabato. Lakini je, mimi kama sio muumini wa kanisa la Wasabato sitaki kutumia hayo mambo ya waganga na mambo mengine ya huko kwenye biashara zangu, mnaweza kuniombea? Mimi hiyo zaka nitatoa. Sitaki mambo ya waganga, bora nyinyi mniombee zaka, mimi nitatoa. Sasa unasemaje kwani kwenye hilo? Si unasema tu amina. Wapi sasa nyumbani kwako? Hapa hapa. Sasa biashara yangu ni hapo chini. Tukamwombea huyu mama. Sasa tukachangamka kabisa na kuongeza kwamba huyu baadaye atakuwa mshiriki tu. Ongeza kabisa kushindilia. Ndio. Yaani sasa mama ubarikiwe na mambo ubarikiwa kabisa. Tukaomba. Tukaomba tusijue kile Mungu atakachokitenda. Kumbe Mungu naye huwa anapenda fursa za namna hiyo. Yaani hiyo kwa Mungu ni fursa. Jamani, haleluya. Unajua hata sisi wenyewe hatukuamini kile tulichokiomba. Tuliomba tukijua kwamba ni kweli Mungu anaweza akamfanyia.
Ama hamna, lakini tuombe. Tukaomba. Kulikuwa na mnada, nadhani mpaka sasa ule mnada upo. Siku ya mnada yule mama alikuwa na hoteli yake kule mnadani. Mnada ukiisha wanakuja kuendeleza hoteli za huku kwenye senta. Siku ya mnada wana vibanda vyao, maana mnada ulikuwa ni kila Jumatatu, kwa hiyo mara moja kwa wiki. Yule mama tukamfanyia maombi, na yule mama akaenda kwa imani, nimeombewa na watumishi wa Mungu wachungaji, na nimekubali, napeleka zaka ya Mungu. Sasa Mungu anabariki. Alipofika tu asubuhi siku hiyo anashangaa, watu wanamwambia mama, mama vipi, chai imeshaiva? Bado. Wewe namna gani umechelewa bana? Chemsha haraka haraka, supu je, supu bana. Yaani ile kupika supu haijaiva, watu wanasema leta supu. Wewe lete supu bana, namna gani haijaiva? Wewe lete. Watu wanakula supu, kula supu inaisha. Anamwambia binti, kimbilia tena nyama zingine, weka hapo, kata kata haraka, huku zingine zinatokota, huku zingine zinaenda. Supu, nyama, supu, chapati, chai, supu, nyama, chapati, supu, nyama, supu. Yaani kila anayekuja akiona hapo amejaa anasema mbona huku kwenye hoteli zingine hakuna watu, watu wako pale. Nadhani pale kuna vitamu zaidi. Huyo naye anaenda hapo hapo. Kila anayekuja haendi huku kwenye wachache, anasema mbona pale ndio wako wengi, huku wachache, pale vinaonekana ni vitamu. Yule mama akauza. Yaani nilikuwa nafuata tu nyama naleta na katakata, zingine zinatokota, zingine zinaliwa, zingine zinatokota, zingine zinaliwa, zinatokota huku zinaliwa. Mauzo yake siku hiyo yakawa ya pekee zaidi ya mara 10 ya mauzo yake ya kawaida. Semeni amina. Hasali, kumbuka hafanyi nini? Hasali. Yule mama akawa mwaminifu. Jioni yeye kaita binti zake, kusanya, wewe tulia, tuhesabu hela. Wakahesabu hela, akasema wale watumishi wa Mungu walioniombea. Hasa wale mabinti wakasema, mama umeombewa na nani? Watumishi wa Mungu, msicheze, Mungu anafanya kazi. Kahesabu zaka 1 ya 10, sadaka 1 ya 10. Yule mama akafunga, akafunga, akafunga kwenye karatasi. Akaja kwa yule mama jirani yake akasema, unaweza kunitafutia wale watu? Wale watu unaweza ukawatafuta? Akasema, hey, wapo wachungaji wetu, wapo, wapo kabisa, nipeleke. Akaletwa yule mama mpaka hapa kwa mchungaji, akasema nimeleta zaka na sadaka na mniombee zaidi. Mnada mzima watu wameshangaa kwamba nimeenda kwa mganga gani na kwa mganga sijaenda, mniombee. Mnada wote umeshangaa. Kumbuka kutoka kwenye banda lake kuna kibanda cha msabato kinafuata, na huku ukivuka kuna vibanda viwili, cha tatu ni cha msabato. Ana hoteli, lakini amewachalaza huyu mama asiyemjua Yesu. Jamani, haleluya! Ameuza mauzo ya hali ya juu, na yule mama akawa muumini wa zaka. Yeye sasa wakawa wanakuja, mama fulani, tuambie ndugu yangu, umefanya nini? Umetumia njia gani? Akasema, wewe dawa ni wachungaji tu wa Sabato. Pale mchungaji wa Sabato akiomba, kesho yake wateja huu. Lakini wanauliza, mbona hawa wanasali hapo hapo? Hawa hawajui masharti, wanavunja masharti. Mimi nimeshayashika masharti. Jamani, ikatokea injili pasta ambayo hata mimi mwenyewe yani unashindwa hiyo injili utaizuiaje sasa? Maana hiyo injili sasa imebadilika, ni ya Mungu na yule mama. Na yule mama hana mafungu kwenye Biblia. Kwani anayo? Maana hata sisi hatukumsomea fungu, sisi tulimwambia tu hivyo kwamba Mungu anabariki ukimpa zaka na sadaka, atalinda biashara yako, atakuletea wateja. Na yule mama akaamini zaidi. Mimi nasema akaamini kuliko hata sisi wachungaji tuliokuwepo pale. Maana hata sisi wenyewe hatuamini hilo tena kwamba Mungu anaweza kajaza wateja. Sasa yeye ameamini na Mungu amemjazia nini? Wateja. Sina wewe unakuwa muumini wake kwamba kwenye hili na mimi nitakuwa muumini wa huku. Lakini niliomba mimi, lakini nilikuwa sijawahi Mungu kumuona akileta nini? Wateja. Alafu wateja na wakoroga akili, kila anayefika nyama supu, nyama supu. Yaani wamewekewa nini watu mdomoni? Yaani kila anayefika pale yani nyama supu supu. Sema jamani, watu wanakula nyama hata hazijaiva vizuri, bado ngumu ngumu. Sema lete hivyo hivyo wewe, lete hivyo hivyo, mimi nachelewa. Watu wanakula, wanagombana, wanakula. Yule mama aliendelea kutoa zaka.
Sasa sikiliza, yule mama akawa mkorofi, akasema hata humu ndani nitaanza kuwa na hesabu kila kitu, vikibaki zaka na nini na sadaka. Yaani naweza nikahesabu hata mahindi haya, kuna zaka ya Mungu hapa. Unafanya mchezo. Lakini mama, uwaga unaenda kusali? Ah, mimi kusali siendi, lakini nilifundishwa na wachungaji. Lakini unafikiri alienda mbali? Hakwenda mbali. Hivi tunazungumza ni Mwadventista Msabato, mara anapewa ushemasi mkuu wa kike, mara yani ni Msabato. Huwezi ukazunguka, yani kokote utakakozungukia utaingia tu. Maana baadaye akaambiwa sasa huyo Mungu anayekubariki si uje sasa hata siku ya Jumamosi, uje tu hata kumshukuru Mungu mle kanisani, alafu unaenda na shughuli zako, unamshukuru tu kwamba asante Mungu unayenipa yale mapato, alafu unatoka. Baadaye wakamwambia lakini sasa ili usigombane naye, yeye alishaga asema siku sitafanya kazi, siku ya saba upumzike. Je, uendelee na mapato ama mgombane naye? Akasema wewe nigombane na Mungu? Kwa hiyo Jumamosi ni kufunga tu, nafunga. Akaanza kuwa anafunga hoteli siku ya Jumamosi, funga hoteli, anafungua tena Jumapili, funga hoteli. Sasa mwisho anafunga hoteli, hana pa kwenda. Sema bora sasa niwe naenda tu, naenda kusikiliza hata nyimbo kwa yule Mungu wangu. Kama yani wewe, sisi hatukulazimishi uwe msabato, ila huyu Mungu anayekubariki ndio huwa anaabudiwa hapa. Yani wewe huu unakuja tu kwa ajili ya yule Mungu, sio kwa ajili ya sabato na wasabato hao, achana nao. Wewe unakuja kwa ajili ya yule tu Mungu wako. Yaani usije kwa ajili ya hawa, hawa watakupa tu shida. Wewe njoo kwa ajili ya Mungu wako. Na kweli yule mama akawa anakuja tu kwa ajili ya Mungu wake. Hata mtu akimuuliza kwamba mbona unaenda siku hizi umekuwa msabato? Ah, mimi sio msabato, lakini naenda pale kwa ajili ya Mungu wangu. Anaenda pale. Sasa huyo ameshakuwa msabato, kwani hata sisi ni wasabato kwa kuwa tunakujaga sabato? Sina sisi tunakujaga kwa Mungu wetu. Kwani sisi tunakujaga kwa ajili ya hili jengo? Na sisi tunakujaga humu kwa ajili ya Mungu wetu. Kwa hiyo akishaanza kuja huyo tayari shakuwa mwenzetu. Dini ya matoleo, yani ndicho Mungu amekiweka kiwe kipimo kwa wanadamu ambao yeye ametupa vyote. Yeye Mungu ametupatia vyote. Nikwambie hivi, sijui ni nini ambacho ni cha kwangu. Hivi hata nikisimama hivi hapa, mimi naitwa Mchungaji Paul Shigella. Hapa nikisimama hivi, kuna kitu ambacho ni cha kwangu hapa? Kuna kitu ambacho ni cha kwangu? Hizi nywele labda ni zangu. Hizi nywele mimi nizikuta. Yaani nifumbua macho tu nikaanza kujifahamu mimi Paulo. Yaani una ile kaakili akili kanakuja. Nikakuta Mungu alishaniwekea nywele. Sikujaza hata fomu. Unajua kuna vitu duniani mpaka ufanye application, uapply nini, ujieleze, pigwe na interview kwamba je, tukikupa nywele utazichana? Je, unayajua mafuta? We nenda ukaombe kazi sasa hivi au kitu chochote duniani, utapigwa interview. Lakini nani alikupiga interview ya hizo nywele? Kwamba tukikupa nywele, je, unajua namna ya kuziosha na sabuni? Hamna. Nilioshwa na mama, nikaoshwa na mama, baadaye sijui nilioshwa na nani, nikakuwa kuwa. Mimi nikuja kufumbua tu nikajiona ninatoa akili akili, nikawa naambia kaoge. Nikawa naenda kuoga tu, ndio akili zilianzia hapo. Huko nyuma huwa wananiambia tu nilikuwa nakuosha wewe, naambia wewe uliniosha wewe. Usingeacha sasa. Yaani kuna wakati unajitambua una kila kitu, lakini hicho kitu ulikiweka wewe. Haya macho unaangalia hivi na unayaona na yanavyoenda na yanavyoona na tafsira inavyokuja na yanavyoweza yakaungana na akili, ili akili ikwambie huyo ulioona ni fulani, ni kitu fulani. Yani muunganiko huo nikwambie unaulipia. Mbona umeme unalipia nyumbani? Luku imeisha. Unaona vitoto ndio wa kwanza, mama, luku imeisha. Maana tunajua ikizima na video imezima. Mama, luku imeisha. Mnaanza kushughulika familia, jamani, luku imeisha, luku imeisha, luku imeisha. Luku ya kwenye macho ilishaisha. Maana mwanga umo kwenye macho mu, yani, na unaangalia hivi, ha? Naangalia kabisa. Na hata kitu fulani unasema wewe usinizuie kuangalia. Yaani hata kitu fulani kikiziba jicho, yani unalalamika kwamba we toka hapa niangalie. Ulishamfikiria aliyekupa kuangalia? Ulishajiuliza juu ya yule aliyekupa kuangalia?
Tunapenda kula sana, hata mimi mwenyewe napenda kula. Piga msosi kabisa, pam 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 pam. Nasikilizia test. Uliiweka wewe hiyo test mdomoni? Halafu unameza mzigo unautupia tumboni. Mle tumboni hiyo mashine inayosaga ni yako. Ulishailipia. Unaitoleaga kodi. Ulishaiwekea hata oili. Ulishanunua diesel kwa ajili ya hiyo mashine humo ndani. Kazi yako ni kula tu mamizigo. Na wakati mwingine tumekuwa wakorofi, shindilia mamizigo. Yaani hata hujui mashine ya huyu mzee itahangaikaje leo. Wewe piga, lete, lete, lete majuisi. Yaani domo lishakuwa kama matunda, mauta, wa. Yaani mpaka mtu mimi nadhani Mungu anaangalia na huruma, anasema ye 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 ye. Angalia kikifaa hapa kinapofanya kazi. Yaani nakwambia ni kushindilia. Hakuna hata mahesabu kwamba hiyo mashine ya mzee huko inafanyaje. Baadaye tu jamaa sasa utaona anaanza tunatuna hivi, jamani, ngoja nije kidogo. Nije kidogo. Kumbe mzee ameamrisha kwamba mashine jamaa ameweka mizigo mingi, sasa vipi? Kule store baada hivyo. Na huko koroga, weka maji kidogo, weka chachu, fungua bomba la nyuma. Punguza huo mzigo. Fungua bomba la nyuma, punguza huo mzigo. Hayo mawasiliano ulishayalipia? Na mtu akibanwa kabisa, unajua kuna kubanwa alafu kuna kujibanisha banisha. Kuna kubanwa kabisa kwamba system zote zimewasiliana, zinataka zitoe uchafu, zitoe mzigo. Yaani utaona hata wewe mwenyewe kwamba jamani, jamani, samahani, samahani. Samahani, ngoja nije kidogo. Nije kidogo. Na bahati mbaya choo labda ikawa mlango mmoja tu, alafu kakuta mwingine amewahi sasa hapo. Na huku sasa ni ile system ambayo imeambiwa toeni haraka. Maana kuna system ya kwamba toeni polepole au toeni kwa wakati, lakini kuna nyingine nasema kwamba dakika hii hii with effect toa. Utasikia hapa ukichelewa. Yaani unaona mtu akifika hapo akakuta kuna mtu akagonga bana, vipi? Harakisheni huko bana. Hawezi kutulia yani. Unaona? Anajaribu kusaidia namna ya kuhendo huku nyuma. Ulishailipia hiyo system wewe? I say, kwa ajili ya hilo tu. Na kweli ukienda ukaenda kabisa ukatulia, na kwambia ni ile kushuka tu kwamba unashuka sasa unaandika zedi, maana ulikuwa umeandika moja, ukiandika zedi, yani ile kuandika zedi mageti yameshafunguka na compressor inapuliza kutoka juu, yani unasikia na ikitoka kabisa, yani unaona na kichwa kana kwake kepesi kwamba da I say afadhali bana. I say, yani kwa kweli nasikia amani. I say. Alafu anatoka hapo mtu anaambiwa toa tu sadaka. Sadaka gani? Sadaka wameziongeza zimekuwa nyingi mno. Yaani sasa hivi kila kitu sadaka, ukata kona sadaka, ya kambi sadaka, sadaka, ujenzi sadaka, choo sadaka, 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 matumizi sadaka, sadaka, kusafisha kwaya sadaka. Wameziongeza mno sadaka. Wamezizidisha. Mimi hapo nitakachokifanya nikitoa kidogo kidogo. Kumbe hapa kanisa hili inabidi uwe mtu wa mahesabu. Usipoangalia mwanangu, hao wanakupiga, wanaweza kukausha damu. Sione na suti zao. Wazee wa kanisa sio kabisa, yani matangazo yao ni sadaka tu. Sasa Mungu naye akisema kwamba sasa sikiliza, usiutaki kutoa sadaka Nafunga sasa na mimi sadaka zinazotokea huko nafunga.
Sema jamani, kwa kweli na siku kama mbili siendi vizuri. Na kuna watu wanaendaka kwa daktari, alafu daktari anaenda anaanza kumpiga eti unabii. Daktari, maana daktari anasubiri maelezo yako, karibu ndipo anze kueleza. Daktari, nina muda nimefunga sijaenda. Umefunga nyumba, umefunga nini? Nimefunga choo. Sasa ukisema nimefunga choo bado ni unabii, ina maana kile kule ndio kimefungwa. Umefunga choo eh. Kuna mtu ameondoka na funguo. Yaani ni hivi. Sijisaidii. Kama hujisaidii si uwasaidie wengine. Ni hivi. Yani nenda pale pale kabisa, piga kwenye mshono kwamba bana kule chooni mimi naenda. Lakini nikienda kule shakwama. Mizigo haifanyi nini? Haishuki. Mzigo hautoki. Ndipo utajua Mungu aliyeweka system ya mwili wako ndiye Mungu aliyeweka system ya masuala ya kiroho. Masuala ya kiroho yanakupokea, yanakutoa, maana tunabarikiwa tu hai, ni viumbe tunaotenda kazi, na hii kazi inategemea kile ambacho sisi tunakifanya. Kazi ya Mungu inategemea pia kile tunachokileta sisi kama sadaka, kazi ya Mungu iende. Na kazi ya Mungu na yenyewe katika system yake inategemea ikuandae wewe uwe sadaka ya kwenda mbinguni. Jamani, haleluya. Wewe unaleta sadaka ili utengenezwe na wewe uwe toleo la ulimwengu, ili Yesu akija ulimwengu unapotoa wanaoenda mbinguni, na wewe utoke kati ya wanaoenda. Wanaobaki wako salama. Wanaobaki duniani wako salama, nakwambia wako salama? Hawako salama wakati dunia itakapowatoa wale wanaoenda, maana ni wa Mungu, ni zaka hiyo. Hao ni wa Mungu, wanaenda kwa Mungu. Wanaobaki ni jehanamu, hawafai. Kwa lugha nyingine, ni wa ulimwengu huu, ni wa kutumiwa hapa hapa. Ili waonekane wanafaa, lazima watengenezwe kwa ajili ya Mungu. Yosia anafahamu vizuri system ya maelezo ya Torati juu ya kumtolea Mungu. Anasema tumebaki sasa kuwarekebisha watu. Pesa iliyokusanywa na Walawi ikaletwa kwa Hilikia, yale matoleo yakaletwa kwa kuhani, kuhani akapewa matoleo yote yaliyokusanywa. Sasa sikiliza, fungu la 14, kuna neno la ajabu. Sadaka ina maajabu jamani, haleluya, ina maajabu. Nao walipotoa ile fedha iliyoletwa nyumbani mwa Bwana, Hilikia kuhani akakiona kitabu cha Torati ya Bwana. Wachungaji wenzangu na wazee wa kanisa, sijui mimi tu ndio ninayeshangaa. Narudia tena kulikalili hilo fungu. Anasema hivi, na ilipoletwa ile fedha iliyokuwa imekusanywa, alipopewa kuhani, kuhani akakiona kitabu cha Torati. Lakini kabla hajaletewa sadaka, haoni kitabu. Yumo hekaluni anazunguka, lakini haoni Torati. Ilipoletwa sadaka, Hilikia kuhani ama mchungaji akakiona kitabu cha Torati, ndipo akakiona kwa sababu kuna sadaka imeletwa. Haleluya! Tunalitafsirije jambo hili? Kumbe kuna wakati fulani makuhani humu, wazee wa kanisa, hawataona mpaka umeleta sadaka.
Nimekwambia sizungumzii zaka. Zaka ni ya Mungu, wewe peleka. Tena zaka haitolewi, zaka inarudishwa. Jamani, haleluya! Rudisha kisicho chako. Hapa nazungumzia sadaka. Shetani leo amepindua shilingi juu chini, wazee wangu wa kanisa, imepinduliwa shilingi. Dini ya kweli, dini ambayo anajua shetani hii ndio inawabeba waumini, ndio inawabeba washiriki, ndio inawafanya wawe marafiki wa Mungu. Sio zaka inayokufanya uwe rafiki wa mkombozi, inayoonyesha dhabihu ya kukombolewa ya wewe kutoka duniani kwenda mbinguni ni sadaka. Sasa ameshapindua. Kuna watu sasa hivi wanaishi kwa kutoa zaka peke yake. Ni ka system kapya ka ibilisi. Unajua shetani anajua namna ya kukoroga watu, anasema nakuruhusu fanya hili, fanya na hili, hili usifanye. Na anajua usipolifanya hili, haya yote uliyoyafanya huku yamehesabika kama zilo. Fanya, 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 ila hili usifanye. Usitoe sadaka, maana sadaka inasimama katika dhabihu, na dhabihu ni Yesu, na Yesu ni Yoshua, na Yoshua ni mkombozi, na ukombozi ndiyo mahali panapobeba tumaini kuu lenye baraka la wanadamu na viumbe wote, kwamba tumaini letu ni ukombozi. Unapotoa zaka, theolojia ya zaka ni kwamba unatangaza kwamba namtambua Mungu kuwa muumbaji, namtambua Mungu kuwa mwenye, namtambua Mungu ndiye aliyeniumba, namtambua Mungu ardhi ni yake, namtambua Mungu hewa ni yake, namtambua Mungu maji ni yake. Ukitoa zaka, hiyo ndiyo tafsiri yake kwamba unamtambua Mungu kwamba ndiye mwanzilishi wa vyote na vyote ni vyake. Unapotoa sadaka unasema ninakiri kifo cha Yesu Kristo msalabani, ya kwamba ndiyo kiini cha ukombozi. Nitadumu katika matumaini hayo ya kwamba nimo duniani lakini nasubiri ukombozi. Jamani, haleluya! Kwa hiyo unaposhindwa kutoa sadaka, unakana ukombozi, unakana kifo cha Yesu, unakana msalaba, unaikana dhabihu ya Mungu. Ila kwa sababu umetoa zaka, unakiri ya kwamba Mungu aliumba mbingu na dunia. Nakiri kwamba hata mimi aliniumba yeye. Nakiri kwamba hata ardhi hii ni mali yake. Nakiri ya kwamba yote ninayoyapata ni mali yake, nayapata kwa uwezo wake. Lakini sikubaliani kwamba Yesu alikufa msalabani, wala kwamba atakomboa, wala kwamba alikomboa na atakuja kuokoa. Hilo sikubaliani nalo. Usipoitoa sadaka, hukubaliani na hilo. Umekula hasara kiasi gani katika maisha yako sasa? Nazungumzia sadaka, na anachoshughulika nacho hapa Yosia, anashughulika na sadaka hapa. Na ndiyo maana walipoitoa ikaingia kwa kuhani, kuhani akaanza function, na katika function za kuhani akakiona kitabu. Yaani vifaa vyote vilivyoko humu ndani sio zaka. Hivi unanielewa? Hizi spika zote unazoziona hapa sio zaka, hizi ni sadaka. Jamani, haleluya! Ukiona kanisa mle ndani limewekwa vizuri, halijawekwa vizuri kwa ajili ya zaka, limewekwa vizuri na sadaka. Hakuna zaka inayoleta rangi, hakuna zaka inayoleta mabenchi, hakuna zaka inayotoa watu hapa, hakuna zaka inayoleta maspika haya, haipo. Zaka ni chakula cha makuhani, na wanaweza wakala chini ya mti, kwa taarifa yako. Wala hawawezi kuichukua zaka wajenge hekalu, kwamba kwa kuwa imekuja zaka nyingi tuimege tujenge na hekalu. Hawajengi. Ukiileta wanakula hata chini ya mti.
Kwa hiyo sasa, yani usipoitoa sadaka unakwamisha kazi ya Mungu ya utume, unakwamisha kazi ya ukombozi, unakwamisha mahubiri kwenda kuhubiriwa wengine, unakwamisha mpaka unajikwamisha na wewe tumaini la kukombolewa kwenda mbinguni, unakwama, unakwama kwama. Na wengi walishakwama ndani ya majumba yao, wamekwama, mipango yao imekwama, wamekwama, umekwama, kwama, kwama kweli kweli. Na shetani anajua kwamba akitoa zaka, asipotoa sadaka, kwisha habari zake, kwisha habari zake huyo. Na akitoa sadaka asipotoa zaka tena, kwisha habari zake, amemkana Mungu. Yaani kwa lugha fupi, ukitoa zaka umemkiri Mungu, ukitoa sadaka umekiri ukombozi, umemkiri Kristo. Chagua sasa wewe unamkiri nani? Mkiri Kristo, niachane na Mungu. Usipotoa zaka na mkiri Kristo na achana na Mungu. Hapo pia umekwama. Umekwama totally. Umekwama. Umekwama leo, umekwama. Sijui hata nilisikiaga, sijui ilikuwa kwaya au ilikuwa ni nini, au kapipo fulani tu kaliimba umekwama leo, umekwama. Na mimi nasema mtu asiyetoa zaka amekwama leo, tena sio leo, alishaga kwama zamani, alishaga kwama zamani, alishaga kwama. Asiyetoa sadaka alishaga kwama, huyo alishaga kwama. Waimbaji, tungeni nyimbo zile kali kabisa zenye kuchana chana kwenye hili. Tungeni nyimbo. Wasiotoa, wasiotoa, wasiotoa wote, wasiotoa, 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 wasiotoa wote, jehanamu ya wasubiri, jehanamu nyumbani kwao. Oh jehanamu, oh jehanamu, watachomwa wote. Toa sadaka, toa sadaka ndugu yangu, utangaze ukombozi. Toa sadaka ndugu yangu, utangaze ukombozi. Kalvari msalaba unasimama, mimi nawe twamngojea Yesu. Lakini usipotoa sadaka umekwama wewe, umekwama wewe, umekwama wewe, umekwama wewe, umekwama wewe, umekwama sana. Ila shida ya waimbaji sasa, kama kuna majasiri duniani, hata wakiimba wimbo mkali namna hiyo, watachomwa wote, watateketea wasiotoa wote. Sasa angalia sasa kwa makini kwamba wao wenyewe wanaoimba hivyo wanabahasha. Na hakuna majasiri duniani kama waimbaji. Wakimaliza kuimba wimbo likali kama hilo, watachomwa wote, wataangamia, wataangamia wote, watateketezwa. Halafu mnaitika amen. Sanduku liko hapa, unaona jamaa wanakula kona, wanakula kona, wanakula kona. Unasema jamani, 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 hawa si ndio wameimba kwamba wasiotoa watachomwa? Mbona sasa wao wenyewe hawapiti kwenye sanduku? Kama ni hivyo, tunga wimbo unasema tutachomwa wote, tutachomwa, na tule tusichana twa mbele, tutachomwa, tutachomwa, hey, tutachomwa, oh, tutachomwa, yale mavurana, tutachomwa, hey, na wale wenye besi, tutaungua wote.
Mungu, sio wa wanadamu. Mungu ndiye aliyeweka system ya kupokea na kutoa. Shetani akiona hajafaulu kukuzuia zaka na sadaka, hajafaulu, anakwambia toa moja, moja acha, ili ukwame. Tumegundua ashindwe kwa jina la Yesu. Jamani, haleluya. Tumegundua hatuwezi kuchezewa mchezo wa namna hiyo. Na kwa sababu inawekwa wazi, nenda ukajipange. Unapopeleka zaka ya Mungu, toa sadaka. Na ukiitoa sadaka utaona kazi za humu zimewezeshwa. Si umeona hapa walipotoa tu sadaka, kazi zote mle ndani ya hekalu zikawezeshwa. Jamani, haleluya. Ndio akaiona na torati, akaiona na hiki. Jamani, hata waya utakuja. Si unajua unapotoa ile sadaka huwa inagawanywa, na mgawanyo wake ni rahisi. Ndio inayoweza ikabaki kanisani tukaitumia, tukara hata sisi wote kwenye mabaraza na mambo mengine tukatumia. Na makanisa, niliwahi kutembelea kanisa moja nikiwa kama mgeni, kanisa ambalo limeongoka, makanisa haya makubwa ya mjini limeongoka, kanisa kubwa. Nikaitwa kama mhubiri pale. Kwanza nikaulizwa, unakuja kwa ndege au? Nikajua sasa ndege kutoka sehemu niliyokuwa hapo hakuna kiwanja. Naambia ndege kusafiri kutoka hapa nilipo kwenda kutafuta kule zinakoangukiaga. Hivi zinaangukaga ndege au kule zinakoshukiaga ndege ni sawa tu na kutoka hapa nije tu huko mjini. Sasa kwa nini niondoke hapa nipande gari kwenda kutafuta uwanja wa ndege ambao umbali wake ni sawa na safari ya kutoka hapa nikaja hapo mjini? Sema basi njoo, njoo, njoo. Yaani nikashangaa mbona naongea na mtu ameshiba hivi. Yaani nilikuwa nimekabidhiwa mzee mmoja wapo, mzee wa nini tu wa kanisa. Ambia ukifika hapo stendi unipigie. Maana tuko tumeandaa hapa mambo, lakini tunaona nanyi mnaishi kwenye kona ngumu. Tunataka ushuke na ndege hapa airport tukufuate. Kaambia jamani, samahani, mhubiri mwenyewe mliyemuita ndo huko ndiko ninakoishi, ndiko ninakofanyia kazi. Sawa bwana. Labda kwa sasa ningekuwa pale Kigoma mjini, ndio kuna kiwanja sasa hivi. Na ndio kuna hizi ndege inashuka mara moja kwa siku inaondoka. Na tuna tripu moja tu ya Kigoma Dar. Ukiwa unaenda Mwanza lazima tena uende mpaka Dar ndio ukatoke Dar ndio uende Mwanza kama unatamani ndege. Sasa na utakuwa sijui unafanya kitu gani. Uende kwanza kilomita 1100 kama na 14, halafu ndipo ukatoke huko. Wakati kutoka Kigoma kwenda Mwanza ni kilomita kama 600 hivi na kidogo. Yaani utakuwa sijui unachora V, sijui unachora kitu gani. Uende Dar, unapoenda ni hapa. Jamani, hata kama unaenda Bukoba, ukitoka Kigoma ukitaka ndege lazima upande kwanza uende Dar es Salaam, ndipo kaikute ya Dar es Salaam kwenda Bukoba. Yaani utakuwa sijui unachora kitu gani hicho. Sikiliza nikwambie sadaka inavyofanya watu ibada zote zinapendeza humu ndani. Nilipofika pale nikampigia, bwana nimeshuka niko hapa. Chukua taxi hapo. Bei yoyote. Kulikuwa na kijana tumemtuma lakini sasa ameenda hoteli hapo. Chukua. Nikachukua bwana. Na nikapigwa kweli, maana na mimi najifanya sasa nimetumwa na mabosi ndugu yangu, siulize hata bei, siulize hata kupunguziwa. Nikapigwa eneo ambalo wanaendaga tu kwa 10,000, mimi nikapigwa 30. Nikamwambia wewe endesha gari. Nilipofika yule bwana akalipwa hela yake pale. Nikawekwa kwenye gari ndugu yangu. Gari limetulia hivi. Nikapelekwa kwenye hoteli. Pelekwa kwenye hoteli. Nikaona hata hii hoteli na yenyewe ndugu yangu inatangaza tu kwamba hapa budget ipo. Hapa budget? Fika kwenye hoteli. Chukuliwa mabegi hapo na nini, unawekwa kwenye kamlango mlango kamechora tu mstari hivi. Sasa mbona tunasimama kwenye kamlango kamechora mstari? Mbona hatuendi sasa? Alafu jamaa anabonyeza ukutani hivi. Ba. Baadaye nikaona ukuta unapasuka. Yaani umesimama kwenye ukuta hivi, baadaye unauona ukuta unafanya hivi. Wow. Alafu naambiwa ingia. Niingie kwenye ukuta uliopasuka. Nikaingia ndani. Kumbe kitu fulani kinaitwa lift. Kinaitwa nini wewe?
Sasa mimi lifti na Kigoma wapi na wapi ndugu yangu? Nikaingia humo. Nilipoingia jamaa wakabonyeza tena kutani tanta. Nikasikia tena kwanza linatisha sha sha, halafu fa. Nikaona tena kama utumbo unaelea hivi, nikasema tumebebwa na kadudu gani haka bana? Kanaweza kakatoboa ndio moja kwa moja gorofa ya 5 shwa shwa. Kafunguka tena wa. Kaambia karibu mchungaji, ndio hapa. Pelekwa kwenye chumba. Chumba na chenyewe akasema hiki chumba kinahitaji sadaka hiki. Hiki chumba kinatangaza hao watu wana budget. Watu wana nini wewe? Budget. Kina chumba na sebule kwanza. Sasa sebule, mimi nimekuja kuhubiri sebule, sebule nitakuwa nafanya hapo nini kwenye sebule? Yaani muda wa kukaa kwenye sebule ninao sasa wa kukaa kwenye sebule hii. Sebule na makochi na friji iko hapo. Kamba friji sasa. Naweka nini humu? Na mimi hapa sipiki. Yaani bwana, nikaona tu mambo yanatangaza. Baadaye ndivyo ikabidi nije niongee na mchungaji, nikamwambia mchungaji, kulingana na hali kama hii, matoleo yako yakoje hapa? Sema mwezi huwa nafungia milioni 40 zaka. Na watu wangu wameongoka, wako vizuri kwenye utoaji wa sadaka. Kwa hiyo nikifunga milioni 40 ya zaka, ujue sadaka zinalingana. Na ujue basi bajeti ya kanisa inayobaki inabaki asilimia, wakati huo ilikuwa ni 40 na kitu, sasa hivi ni 42. Inabaki kila mwezi hapa huwa nabakisha milioni 18, 17 kama mambo hayajaenda vizuri. Hiyo ni bajeti ya nini? Ya kanisa kwa mwezi inayobaki. BK, hebu sema BK. Huo ndio uzee wa kanisa. Sasa ndio mzee wa nini sasa? Wa kanisa. Alafu nauliza mwazini, vipi mwezi huu? BK iko vizuri. Tuna 18. Tuna milioni 18 kwenye BK. Mzee wa kanisa. Alafu naambia eti kuna mhubiri anakuja. Mhubiri mwenyewe nauli yake 30,000. Nasema sasa si mngetafuta mtu basi hata wakuja kwa milioni hivi, eh? Yaani mzee wa kanisa mambo yake yamepanuka. Jamani, haleluya! Kwa sababu waumini wametoa sadaka. Hivyo kuhani huyu mzee wa kanisa hapa mambo yake yameenda namna gani? Vizuri, ili atuhudumie vizuri. Sasa nikawa kila nikiulizwa gharama ndugu yangu nilizotumia, nikamwambia taxi nilipigwa kabisa 30,000. Nasema 30. Okay, na nini kingine? Gharama zingine? Gharama sasa, yani kila nikitaja gharama ni ya kitoto. 10,000 pia. 10,000 pia ni yani utaje 10,000 mtu kwenye BK ya mwezi ameingiza milioni 10 na ngapi? Na 8. Huo ndio uzee wa kanisa. Tukiweka mkono mfukoni, sema tangazo, shiriki wote. Maana ya mwezi uliopita pia iliingia 17, matumizi ya kanisa mkatumia labda milioni ngapi? 2, zikabaki 15. Na za mwezi ule mwingine ziliingia labda 18, mkatumia matumizi kabaki 16, jumlisha na hizi. Kwa hiyo kwenye BK inaendelea kuvimba, una milioni kama 50. Si ndio uzee wa kanisa huo sasa? Yaani unatangaza tu kwamba washiriki vipi, mnataka feni humu au kiyoyozi? Huo ndio uzee wa church. Hapo ndio unakuwa mzee wa nini? Wa church. Yaani unabadilisha na mwendo, mzee wa church. Jamani, haleluya! Ambaye mambo yake yako vizuri. Unaweza ukasema tubandue hivi vioo. Unajua inatakiwa tuwe tuna rotate. Vioo vikikaa muda vya madirisha vinabanduliwa. Bandua. Hivi hatuna kundi kule nyuma nyuma kule nyuma kabisa ule nani? Lipo kundi letu hivi size kundini, peleka kundini. Engineer, tukileta vile vingine tena vile ambavyo ni strong na vimekaa vizuri vipi? Sema yes, ngoja nifanye tathmini. Fanya tathmini kabisa, amevimba. Kija kusema say vina gharama. Tumepiga madirisha yote haya. Inaonekana kuna gharama kubwa sana.
Wewe sema kwamba madirisha ni mangapi na hela ni ngapi, acha. Tunasema tu kwamba kwa kuwa mmetaka vile vya bei, imeingia kama milioni 20. Hivi. Sema una account, tukuandikie check, tubaki kuona vioo vinapanda kimoja baada ya kimoja baada ya. Jamani, haleluya. Hiliki ya kuhani kabla sadaka haijaletwa, mwanaume hata torati haioni. Yaani mwanaume yumo kanisani, lakini wakimuuliza kitabu cha torati, sema sijui hata kilipo bwana. Si unajua tena hali yenyewe hivi mwazini kwenye budget kuna karani wa kanisa si aliomba tena shilingi 30,000. Sasa hivi imebaki 17,000. Yaani ukiwa mzee wa kanisa budget imo 17,000, unaomba muda uishe haraka. Kwamba mchungaji hujatangaza nani baraza la uchaguzi? Tangaza. Unajua watu bana, haya mambo ni kupishana, ni kalama Tunapeana peana hivi. Tunapeana peana. Kumbe jamaa anasema hapa tutue mzigo, kungali mapema tutue mzigo hapa. Ndugu yangu, kila siku unadaiwa, oh, conference natakiwa itumwe hela fulani. Hey, hamna. Hey, hamna. Nimeona mpaka kanisa moja wakituma conference hii michango michango, anasema bwana michango nini? Michango hamna bwana. Mwazini eti tumepewa goli hapa. Conference wanataka tutume milioni 2. Vipi huko? Akasema haina shida hiyo. Acheni msisumbue washiriki. Cha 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 cha. Anahamisha tu account ya kanisa, account ya conference. Hey, slip. Pa, mchungaji hii hapa. Peleka. Jamani, haleluya. Washiriki washughulike na vitu vingine. Waje wamwabudu Mungu, maana walishatoa zaka na nini na sadaka. Kutokutoa kwa washiriki kunafanya uongozi unakuwa mgumu, unakuwa mzito kila saa ni toa, yani unakuwa toa ndugu, yani kila saa wewe ni toa ndugu. Yani kila saa unataka tu mchango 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 mchango. Hebu sema mchango mchango. Tuvukie mwana mchango mchango. Tulete mwana mchango mchango. Mahema mchango mchango. Mchango mchango. Kanisa la michango. Changa mpaka mnakuwa na changa mpaka mnakuwa na michango. Hivi si hata ile ya tumboni nayo ni michango. Na changa washiriki mpaka mnajichanganya. Changa mpaka mnajichanganyamo. Kuna sehemu mzee wa kanisa anauliza tu kwamba jamani, leteni bajeti zenu, na waimbaji leteni bajeti. Waimbaji wa salasala wanaweza kaelewa kidogo hawa. Leteni bajeti, mnaandika bajeti. Niona bajeti ya kwaya, mtatuongezea nyaya, mtatuongezea mic, mtatuongezea na hiki, mtatuongezea na uniform mbili. Uniform mbili. Kanisa linashona uniform za kwaya. Nyinyi ni kupimwa tu, ni kusimama tu. Pimwa tu na mapozi, unaona? Pima tu yani. Pima na huku. Pima jamani, pima. Pima. Ila hizo uniform uendi nazo nyumbani, ni mali ya kanisa. Jamani, haleluya. Unakuja kutoka nyumbani na nguo zako, ukifika hapo kuna chumba unaingia, unachukua nguo yako unavaa ambayo imepangwa kuvaliwa siku hiyo. Na mara nyingi zinakuwa joho nzuri za heshima. Hizo zinashona. Na kuna masanduku, sanduku ya nguo za Walawi hawa. Hawa Walawi wana nguo zao ziko humo, zinafuliwa kwa gharama ya nini? Kanisa. Zilinunuliwa kwa gharama ya kanisa. Hebu sema kanisa. Zililetwa na pesa ya walishona kila kitu, kufuliwa, zinatunzwa wapi? Na waimbaji, mali ya jamani, haleluya. Wewe ni mwimbaji, lakini sasa kwa sababu ya hamunamo budget, kwa hiyo mnaambia jamani, budget tushone uniform sasa, sale. Na kila mwanakwaya ana fundi wake.
Kila mwanakwaya kitambaa chake, fundi wake, namna yake, mshono wake. Huyu pande 8, huyu pande 6, huyu mwanamke nguvu, huyu mwanamke nyonga, huyu soro, huyu limesororoka. Yaani kila mtu kivyake, na unashangaa kitambaa ni kimoja, mishono tofauti. Jamani, jamani, maana kanisa limewaterekeza, halina uwezo wa kuwahudumieni. Kwa hiyo mnaterekeza kama kuku. Kuku wale wa kienyeji, acha wale wa kizungu. Kuku wa kienyeji, wewe kazi yako ni kufungua mlango, kila kuku mbio zako. Kuku. Kwa hiyo kuku huyu mjanja amekula panzi mbili, kuku mjinga mjinga na mchwa mmoja. Kuku mwingine imefika jioni hajapata panzi, anaamua kula mchanga. Kwani nyinyi hamjachinja kuku ukaona kwenye firigisi mle kuna michanga? Ujue kuku alikwama. Kuku ni mjanja, akikwama na anaona jua linazama karibu tutafungiwa, anaamua kupitia hata michanga. Ta ta ta, tunyasi tuwili mchanga. Ta ta ta, nyasi mbili tatu mchanga. Kama vipi? Oya, mbona unapiga na mchanga? Jua hilo. Jua linaenda kuzama mwanangu. Utaenda mte mle. Mle hamnaga chakula mle. Kwa hiyo kuku akikwama anapiga kila kitu kinachoonekana mbele yake. Wainjilisti walishaachwa kama kuku wa kienyeji, hamna bajeti. Unataka wafanye nini wazee wa kanisa? Hakuna sadaka humo. Wataona wapi? Mipango haionekani kwa sababu hamna hela. Mabenchi haionekani, hatuna hela. Mapazia mazuri haionekani, hatuna hela. Meza ya Bwana sasa. Mimi nashukuru angalau sasa hivi watu wana improve hata katika meza ya Bwana. Utawasingizia vile, shemasi, tengeneza meza ya Bwana. Budget ulipewa ngapi kwa nia? Nipewa ya kilo 2, ongezea hata kilo 1. Washiriki bado ni wengi sasa hivi. Ongezea. Divai je? Divai si ni ile iliyobaki robo ile nyingine. Ila haitatosha kwa. Ongeza maji. Dawa ni kudairuti. Wanywe wengi. Kwa hiyo unaikuja ndugu, unaikuta ndugu yangu. Divai inaletwa lakini iko rojo rojo, yani ni rojo rojo rojo, maji nusu nusu maji na tuvikombe ni twa kichoyo twa zamani twa chuma kako kama kucha langu hili kadogo, yani kipiga tosha, tembea meza ya Bwana hiyo. Vipi? Kashibie kwako huko. Nafungwa nalo. Lakini angalau sasa hivi jamani kuna toa kioo, tafuteni tukubwapo kidogo twa kioo ili mtu aione, na kwenye kioo divai yake safi, maana kuna budget humo. Pika kabisa, hata ile mikate na yenyewe inakuwa safi. Kwenye ni mkate limoja inatoka kadhaa kipande. Mtu ili atafakari anapiga kwanza pa, alafu anapiga anatafakari. Kifo cha Yesu msalabani. Jamani, haleluya. Anatafakari mtu angalau kikakubwa unauma kidogo pa. Unapiga divai natafakari. Vipi? Kalvari, Kalvari. Damu ilichuruzika na pa wa pa pa. Angalau hata unaenda mara tatu tatu huku unaenda mara tatu na huku mara tatu, ndio tuwe wa mwisho tukutafakaria tu divai tukusafisha na wow. Natulia. Tuko mbele za Bwana. Lakini kamkate ndugu yangu kenyewe, mzee wa kanisa anaangalia hivi anaona watu ni wengi, na huku mkate akiona anaiona lesho kwamba idadi gawanya kwa hii kitu inaweza, basi anajifanya lile fungu amelikariri. Basi akachukua mkate kaumega, kumbe anaanza kupunguza kwamba tuko wengi hapa. Kaumega. Kacha. Basi akaumega. Bwana Yesu alipotolewa usiku ule, pa, na anacheki. Alipotolewa usiku ule, pa. Nasema hapa unaweza kapelea watu kaingia kwenye lawama bure. Piga ili watu wawe na kadogo kadogo, kila mtu awe angalau amepitia hapo. Mnawatesa viongozi. Usipotoa sadaka unamtesa Mungu, unatesa viongozi, unaitesa mipango, unalitesa kanisa. Tesa watesaji wote.
Nyosha mkono. Kuna watu wanatutesa humu. Unaitesa kwaya, tesa wahubiri, unawatesa. Mateso, mateso, mateso. Kama zile nyimbo za zamani za wanawake, kisha choka kabisa kwenye ndoa, amebanwa kila kona, akona nyimbo tu za mateso. Kanitoka toka baba na mama kwa vigelegele na heshima nyingi. Hebu nini sasa anavyonitesa we, mateso, mateso, mateso yamezidi nachoka. Ukimsalima habari za jioni, ni nzuri tu, nzuri, lakini wimbo na hii nzuri. Kuuliza kwaya gani hiyo? Ni ya Kurasini? Hamna. Ni Kinondoni ya zamani? Hamna. Ni wimbo wa Salasala? Hamna. Yaani tafuta kwenye kwaya zote, haumo huo wimbo kwenye albamu. Kumbe naimba nyimbo za madaha ya pwani. Akiona sasa mmembana sana asiimbe za tarabu, anatunga za kwake. Na uje Yesu, na uje Yesu, tumeteseka. Na uje Yesu, twende nyumbani tukapumzike, tukapumzike. Unamuuliza ni mbiu hiyo? Hamna. Labda ni Jangwani kwenye magitaa? Hamna. Ametunga wa kwake, ameteswa. Msituletee mateso, tunataka tumwabudu Mungu kwa amani na furaha. Na sisi watumishi tutumike kwa furaha, wazee wa kanisa watumike kwa furaha, kila mtu atumike kwa furaha, waimbaji waimbe kwa, wazee wa kanisa watumike kwa furaha. Usema kwa nguvu, furaha. Sina wimbo upo, furaha na raha tutapata, furaha na raha tutapata, furaha na raha tutapata Yesu anaporudi. Ujue hao wamekwama pia. Eti leo hawana furaha mpaka furaha na raha Yesu atakapofanya nini? Si uweke beti la pili sasa. Kama la kwanza ni hilo, weka la kwako la pili. Shida na mateso tunaona, shida na mateso yapo leo, shida na mateso Moshi Central, kwa sababu sadaka hakuna, sadaka hawatoi, sadaka hawatoi, watu wamekuwa wanyimivu, wanatesa viongozi. Uzee wa kanisani mzigo, ushemasi nao mgogoro, shule Sabato nayo ni shida, mahitaji hayapo. Somo la nchi za mbali. Bwana Yesu asifiwe. Punga mkono wasafiri wa kwenda mbinguni. Haleluya! Saa imefika tumfahamu tunayemwabudu. Mungu wetu anayotupenda, aliyetoa vyote kwa ajili yetu, aliyetupa miili hii na system zake, aliyetupa hali ya hewa hii bure, anayetupa mvua, atupae uzima na uhai. Sisi tunaishi kwa ajili yake, tumwabudu huku tukimjua, tukamtumikie Mungu wetu bila maumivu, tukawe waumini wenye matumaini ya sasa. Hata katika ulimwengu huu tuishi katika maisha fulani, tuna matumaini ya kwamba Yesu anakuja mara ya pili, nasi tutaingia katika uzima wa milele. Mchana wa leo, wale wanaosema Mungu wangu, napenda ni kuabudu katika ukamilifu wote, nisaidie sasa kusimama kwenye matoleo ya zaka na sadaka kikamilifu. Wapendwa, nataka tuombe Mungu atusaidie tusimame katika hilo pia, tuwe wakamilifu.
Simama kwa miguu yako miwili. Mungu atakuwezesha. Mungu atakusaidia. Mungu akamwambia Ibrahimu, sura ya 14 ya kitabu cha Mwanzo, Ibrahimu alitoa zaka. Mwanaume akatoa zaka tu afa akajiondokea. Nenda kaisome alipokutana na Melkizedeki mfalme wa Salemu, Ibrahimu alitoa nini tu? Zaka peke yake, afu mwanaume akaswaga zilizobaki akatembea. Ili ujue ninapolihubiri somo hili kwako ni la muhimu na la maana. Mungu aliipokea zaka ya Ibrahimu sawa, akanyamaza. Nenda sura ya 15, Mungu akashuka kwa Ibrahimu, maana alikuwa anampenda. Akamwambia hujakamilika Ibrahimu, hujakamilisha, umetoa zaka sawa. Ukitaka nikupe ahadi zenye matumaini, ukombozi, jinsi watoto wako watakavyoirithi nchi hii na watakavyorisi nchi ya baadaye, lete sadaka. Sura ya 15 ya kitabu cha Mwanzo, Mungu anambadilishia Ibrahimu, anamwambia umetoa zaka ukaondoka sawa, hujakamilika, toa sadaka ili nikupe matumaini ya ukombozi wako na wa wanao. Ibrahimu akatoa sadaka, sura ya 15. Sura ya 14 ya kitabu cha Mwanzo ni zaka, sura ya 15 ni sadaka, na ndio maana zinafuatana. Baada ya zaka inatakiwa nini wewe? Sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Katika kambi hili watu wa Moshi Central na rafiki zangu kutoka Salasala, ukitoka hapa badilisha mwelekeo wako, badilisha mawazo yako. Ambie Mungu nitakutolea ili niwe huru. Alafu nataka nikwambie, ukianza tu zoezi hilo, mwanzo utaona kama shida kwamba mbona zinapungua, mbona natoa kama nyingi. Halafu baadaye utakapozoea hiyo motion ya kutoa zaka na sadaka, na kwambia itakuwa kila ukipata pesa ama ukipokea mshahara ama ukapata pesa, utasikia kana kwamba kuna vitu haviko sawa, yani umebanwa mpaka ukitoa papa zaka na sadaka, ukitoa papa, yani utakuwa unasikia umepumua, yani unasikia raha fulani ka amani kwamba zaka na sadaka nishatoa, kwa hiyo naweza nikaanza matumizi yangu tu fa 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 fa, na Mungu sasa anakusaidia. Yani utashangaa, utaingia kwenye muunganiko wa system wewe na Mungu. Kama hujatoa unasikia kama una hatia hatia hivi, yani usikika uhuru kaupana hivi. Ukishamaliza kutoa zaka na sadaka, ukiitoa unasikia kabisa unachangamka. Jamani, haleluya! Utakuwa mwana wa nuru na utawasaidia wengine. Usinyamaze peke yako katika elimu hiyo. Msaidie jirani yako, msaidie rafiki yako, msaidie na mwingine. Mwambie ndugu yangu, ukitaka amani ingia kwenye system ya matoleo ya zaka na sadaka kwa mpango. Jamani, haleluya! Inakupa amani na uhuru. Unabakisha sasa sadaka za matukio, sadaka za matukio kama sadaka ya shukrani ya makambi ya mwaka mzima. Hiyo mimi huwa tunakaa na familia yangu tunaambizana, bana mwaka huu tunamshukuruje Mungu? Yaani kabla hawajaleta nani gori lao, sisi tunakuwa tumeshasema kama mwaka huu bana, sadaka ya shukrani ya makambi tunatoa 150,000. Wanakuja kuleta gori ni 30,000. Unaangalia kwamba gori ngapi? 30 goli. Sema sawa kabisa. Lakini sisi tumeshapanga kwamba tunatoa 150,000 inaenda hiyo. Mwaka mwingine tunapanga tunatoa ngapi? Toa 200,000. Naweza tukaanza hata pole pole kwamba maana tunapanga mapema. Sasa mwezi wa tatu humo tu wa nne hata wajakaa vizuri. Peleka pa, wanaona tu sadaka imeandikwa makambi. Makambi mwezi wa tatu. Hey. Yaani watu kumbe wakielewa. Mimi nashangaa sasa hivi West unakuta mwezi wa kwanza kuna sadaka ya kambi. Yaani mtu akishaelewa anasema hata mwezi wa kwanza mimi naweza nikaanza kutoa sadaka yangu ya kambi mapema. Unashangaa kuna hela humo, ametoa sadaka ya kambi mwezi wa kwanza na makambi yanaanza kwa saba huko. Hey, ameshatoa. Jamani, haleluya. Haleluya. Tunapaswa kumwabudu Mungu kwa furaha, mwabudu Mungu kwa raha, mwabudu Mungu kwa amani, mwabudu Mungu yani ukiwa umeridhika kwa matumaini, kwamba natumaini Mungu siku ile atakaposema Yesu anakuja mara ya pili, mimi kwa wale wasafiri nimo. Jamani, haleluya! Kwa wanaoenda mimi nimo. Huo ndio uhakika ambao Mungu anataka tutembee nao katika maisha. Ikiwa kuna wakati fulani hukufanya vizuri katika matoleo yako, hukufanya vizuri, unaweza ukasogea. Leo ni siku tu ya utoaji, ndio maana tunazungumzia matoleo, kwamba kuna wakati sijafanya vizuri kabisa, Mungu anisaidie, nataka sasa nisimame kwenye system ya utoaji wa mpango. Njoo hapa mbele wakati tunaimba, na mkurugenzi wetu wa idara ya uwakili na maendeleo katika jimbo hili la NETC atakuwa anakuja hapa mbele wakati tunaimba ule wimbo wetu, Yesu kwa imani. Mimi sijafanya vizuri, Yesu kwa imani naamini sijafanya vizuri, nafanya, natoa, lakini naamini Mungu nisaidie, nisaidie. Yesu kwa imani na kutumaini peke yako, ni siki au na kunitakasa, ni wako kabisa tangu leo. Nipe nguvu pia za kusaidia moyo wangu ulikufa wewe, wokovu nipewe, na kupenda wewe Bwana wangu. Hapana zunguka katika shaka na matata, palipo na giza utaniongoza, hivi nitaweza kufuata. Pengine leo iwe nafasi nzuri ya kuwaombea watu wa Mungu mafanikio. Mchana wa leo, ikiwa kuna zaka na sadaka unaikumbuka na unatamani aidha uilete kwenye kambi hili, utaileta kwenye kambi hili. Ni ya mazao, ni ya mifugo, ni ya mayai, ni ya kuku, ni ya fedha. Ilikuwa imesahaulika mahali ama ilikuwa imetunzwa mahali, lakini unaona katika kambi hili uwe mmoja kati ya wale watakaoleta sadaka hiyo, zaka hiyo na sadaka hiyo. Hebu njoo wewe mbele, maana una zaka ya mifugo, una zaka ya mazao, una zaka ya ndege, una zaka ya vifaa, vitu mbalimbali, una sadaka ya vifaa, vitu mbalimbali ambavyo tumesema mchana tu kuna watakaoleta. Nikiwa mahali fulani nilienda kuhesabu ng'ombe za zaka kwenye kambi kama hapa, akasema mimi nina mbuzi mwingine, nikaenda nikahesabu. Pastor, nilipitia uzoefu mgumu. Nilipofika kwenye familia fulani, kijana mdogo akasema hizi njiwa zote zilizoko hapa ni za kwangu. Kijana mdogo, tumehesabu ng'ombe za baba yake na mbuzi. Yule kijana akasema na mimi naomba muhesabu njiwa zangu nitoe zaka. Ilikuwa ni shughuli pastor, kuhesabu njiwa sio kitu kidogo. Ikabidi tuende tukawachokoze kwenye yale mavibuyu vibuyu yao, maana wana mavibuyu buyu fulani wameshatengenezewa kwenye ukuta wa nyumba kama humo. Tukaenda kuyagonga gonga yote, kwa hiyo wote wakatoka. Siku hiyo niliona muujiza pastor. Waliporuka njiwa wote wakawa kama wameambiwa mnahesabiwa, wakaenda upande wa pili kwenye nyumba, wakajipanga wale njiwa pale juu.
Wakapanga kabisa kama foleni, wote wakawa wameangalia huku kwetu, maana tumefukuza humo kwenye vibuyu vyao, asibaki njiwa hata mmoja. Wote wakawepo pale juu. Tukaanza kazi ya kuhesabu njiwa. Sasa shida ya njiwa, unaweza ukamhesabu halafu anaruka tena anarudi anakuwa wa kwanza huku. Yaani unahesabu. Tukaanza kuhesabu, naambia akiruka naambia kalili huyo, kalili huyo mzee wa kanisa. Tunahesabu, tukahesabu njiwa. Kumbe vile vindege bana vinazaana ni hatari. Vilikuwa zaidi ya 70 vilivyokuwa pale. Tukavihesabu, tukahesabu, tukasema zaka na sadaka ya Bwana imo humo ndani. Tukapata njiwa kama 10 na kitu hivi. Sasa namna gani mtawakamata sasa ili mkawauze pasta ipatikane zaka? Kwamba kwa hesabu tumemaliza njiwa 10 na ngapi? 13. Ehe. Sasa kawashikie. Kiswahili kizuri kwamba kawashikie, namna ya kuwashika. Hey. Ikabidi tuwe baba wa mtoto akasema sasa kila njiwa bei gani? Ukawafikisha kwenye senta kule shilingi 4,000 njiwa. Akasema haya tuhesabie hiyo 4,000. Tukahesabu, baba yake akatoa ile pesa akasema hawa hawakamatagwi mchana, wanakamatwa usiku, lakini ngoja nitoe hii hela. Ikaitolewa hela pale tulipohesabu. Jamani, haleluya! Ni kijana mdogo tu, unajua wale watoto ndio wanapenda kufuga njiwa, hawafugi watu wazima. Mara nyingi utakuta wale vijana vijana anapewa kahela anaenda ananunua tunjiwa tuwili dume na jike. Huto huto unashangaa tunazaa tunazaa kru, kru, tunazaa kru, kru, tunazaa. Tumeshafika 70 na kitu. Na mtoto anasema natoa zaka. Nimeona baba anahesabu yeye ng'ombe zake. Nimeona baba. Jamani, kama kuna mtu una kuku, una ndege, una mazao, una chochote cha matoleo ya Bwana, njoo mbele, maana tutaomba kwa ajili yako. Njoni, njoni wenye vifaa. Wale wanaosema tutakuwa na sadaka ya kambi mchana, mimi nitaleta sadaka yangu ya kambi, ama umeshaileta umeipaki mahali, njoni tuwaombee hapa mbele. Wale walioleta sadaka ya vifaa na zaka ya vifaa, njoni mbele. Yesu kwa imani na kutumaini peke yako, nisikie sasa na kunitakasa, ni wako kabisa tangu leo. Ikiwa umekuja hapa na zaka au sadaka yako ni ya vifaa, labda una zaka ya ng'ombe inatakiwa kwenda kuhesabiwa, au mbuzi ama kuku, baada ya hapa utamuona mchungaji wako wa mtaa. Mchungaji wa mtaa atakuandika. Ikiwa ziko karibu, kesho tunaweza kuwasha gari tukaenda kuzihesabu. Jamani, haleluya. Lazima tutume wachungaji kwenda kuhesabu hizo ng'ombe ama mbuzi ama chochote, ikiwa kiko nje ya eneo hili au ndani ya eneo hili, kitakwenda kuhesabiwa. Semeni amina. Jamani, amina. Ni saa ya watu kuokolewa. Ukiamua, amua. Tumeshaamua. Jamani, haleluya. Tumeshaamua sisi ni wa kuokolewa, sio wa dunia hii. Mambo ya hapa duniani, kila kinachosemwa tunavuka kigezo, tunafanya matengenezo, tunasonga mbele, tunamkaribia Bwana wetu. Jamani, haleluya. Basi pastor, utaombea watu waliotoa vifaa. Mpeni maiki nyingine ya pili. Wale watu wa mitambo, mpeni pastor maiki nyingine ya pili. Mimi nitaomba kwa ajili ya watu ambao wamejitoa na kusogea kutoka kule nyuma, kwamba wanakiri hawajafanya vizuri, na wakitoka hapa Mungu akiwasaidia wanataka waende kufanya vizuri. Jamani, haleluya. Kwamba nakiri sijafanya vizuri kwenye matoleo. Unajua wewe na Mungu wako ndio shahidi. Ukikiri hivyo Mungu anasamehe. Jamani, haleluya. Mungu anasamehe na anatamani uanze upya, uanze safari. Lakini kama kuna kitu unachokiona kipo hujakitolea, nenda ukakitolee zaka na sadaka. Pastor, karibu kwa ajili ya ombi.
Basi tuombe.
Mungu wetu na Baba yetu, muumbaji wa mbingu na nchi. Asante kwa ajili ya mchana wa leo.
Amina.
Asante kwa ajili ya neno lako lilobeba tafakari kubwa.
Hallelujah.
Ambayo wengi wetu tumetafakari na kuamua kupiga hatua.
Amen.
Sasa tumetembea Mungu wetu tukija mbele. Wengine tumesimama kwa miguu yetu miwili tukikiri katika mioyo yetu kwamba kuna mahali hatukufanya vizuri.
Ni kweli.
Kuna mahali Yehova hatukufanya kwa usahihi.
Kabisa.
Wakati mwingine tulijaribu lakini hatukufaulu kufikia viwango. Lakini wakati mwingine tamaa zilituingia hatukuweza kuzishinda.
Kweli.
Na kwa namna hiyo tumekosa.
Kabisa.
Baba, twende kwa nani sasa? Tunakukimbilia wewe. Tunaomba utupokee.
Amen.
Tunaomba utusaidie.
Hallelujah.
Tunaomba utupiganie. Tunaomba utukumbatie.
Amen.
Lakini tupatie Roho wako mwema tena, atakayetufanya kwa neno la siku ya leo tukafanye mageuzi makubwa.
Amina.
Na mbele zako na mbele ya kanisa. Wako ambao wamepiga hatua wakiwa na vitu Vingine wamekuja navyo katika mikutano hii, lakini vingine viko kule nyumbani.
Kabisa.
Wengine ni mifugo ya ng'ombe Wengine ni kondoo Wengine mbuzi, Wengine ni njiwa kama yule kijana, lakini wengine ni kuku, Wengine ni migomba imebeba ndizi.
Kabisa. Kabisa. Ni kweli. Amina. Hallelujah.
Baba, wengine ni mayai.
Kweli.
Wengine Baba ni vifaa vya ujenzi, wengine ni vifaa vya duka, wengine ni fedha ziliachwa mahali. Ni kwa kupenda ama ni kwa kulazimishwa na adui, lakini viliachwa mahali.
Kweli.
Vingine vilisahaulika, haikuonekana vinafaa kuletwa na vikaachwa, vikatelekezwa. Leo umetukumbusha ya kwamba Israeli mpaka michicha iliyojiotea tu walikuwa tayari kuileta mbele zako.
Kabisa.
Baba, na sisi kwa neema yako tusaidie kila kitu tukione ni cha thamani mbele yako.
Amen.
Kanisa lako linahitaji kupiga hatua. Dunia inahitaji kuandaliwa.
Kabisa.
Kadiri tunavyofikia miisho, Baba, kanisa linapaswa kuwa na uwezo wa kupeleka injili kwa namna mbalimbali.
Amen. Amen.
Fedha inahitajika, watu wanahitajika, nguvu inahitajika. Baba, itapelekwaje injili? Kanisa lako limeendelea kuwa maskini kwa uchoyo wetu.
Kabisa.
Baba, tunaomba utubadilishie.
Tuhurumie.
Wapatie watu wako moyo wa kufanya matengenezo.
Amen.
Kama ambavyo tumesikia ujumbe wa siku ya leo, ruhusu tupige hatua.
Amen.
Na wale ambao wamepiga hatua na kuja hapa mbele wakikiri kwamba kuna vitu wamekuja navyo, na inawezekana mchana wakatoa, na hata wengine hawajapiga hatua lakini wanavyo. Baba, saa hii mpaka mchana wape tafakari ya kina. Wengine wakasombe kwa magari, wengine wakasombe kwa bajaji, wengine wakasombe kwa pikipiki.
Amina.
Vije vitu kwa ajili yako Bwana.
Amina.
Na kutano hili likabarikiwe, maana utalitakasa na baraka zako zitatembea na watoto wako.
Hallelujah.
Mchungaji anapoendelea kuomba, unganisha maombi yetu. Tufanye tufaidi makambi haya kwa kuwa tumekubali kufanya matengenezo.
Amen.
Tumeomba tukiamini kupitia jina la Yesu Kristo. Amina.
Amen. Baba mwenye ahadi za kweli, Mungu usiyebadilika, mfalme wa wafalme, Alfa na Omega, wewe ndiye uliyeahidi kwamba tukakujaribu kwa njia hii, tuone kama hautatufungulia madirisha ya mbinguni na kutumwagia baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Hiyo ndiyo ahadi ninayoidai mchana wa leo. Ninaidai ahadi ya ulinzi ile uliyosema nami nitamzuia yeye araye. Ninaidai ahadi hiyo ya ulinzi juu ya huyu baba, mazao yake na shughuli zake na mifugo yake, biashara yake na miradi yake yote. Ahadi yako ya ulinzi juu ya huyu mama na miradi yake yote na kazi zake na familia yake. Ahadi ya ulinzi wako juu ya huyu binti, ahadi ya ulinzi wako juu ya huyu kijana, miradi ya watoto wako Bwana, ahadi zako zikamiminike katika shughuli zao. Wewe Mungu uliyejibu wakati tukiomba, wewe Mungu uliyetenda hata kwa yule mama ambaye hakuwa anaijua nuru ya neno lako, lakini alipoitoa zaka Ulifanya maajabu ya mambo makubwa katika maisha yake mpaka leo. Nimeutoa ushuhuda huu, maana ni ushuhuda ulio hai wa kwako wewe, Mungu uliye hai uliyetenda. Naomba ukatende tena hapa Moshi Central. Ukachague mtu mmoja ukamtendee hayo kwenye biashara yake, ukachague mwingine ukatende hivyo kwenye miradi ya mtoto wako, tenda hivyo kwenye ofisi za watoto wako, wakapande vyeo, pandishwe madaraja, wakapande vyeo wasivyotegemea. Mungu wangu wa mbinguni, ukawashike watu wako sasa kama ulivyowashikilia watu wako wa zamani. Ulimbariki Ibrahimu sana, akawa milionea, tajiri mkuu, kwa sababu alitoa zaka akatoa na sadaka. Baada ya hapo neno lako linamtambulisha kama milionea. Baba, ifike mahala sasa watoto wako tutambulishwe katika mkoa wa Kilimanjaro, atambulishwe mtu mmoja milionea anayeliabudu jina lako. Katika Tanzania atambulishwe milionea anayeabudu, anatoka katika nchi hii ya Tanzania. Mungu wa mbingu na nchi, Baba wa milele, mfalme wa vyote, wewe ambaye kila kitu kiko mikononi mwako. Ikiwa kuna mtu anajihusisha hata na madini, Baba, nakuuliza Mungu wa miamba ya madini, wewe unayeshikilia michirizi ya miamba iliyoko chini ya ardhi, hazina iliyoko chini ya ardhi ni ya kwako. Kama kuna mmoja anajihusisha na uchimbaji wa madini, anayesikia sauti hii, eza yuko mbali ama yuko hapa ama kwa vyombo hivi, popote alipo, kwa imani, Mungu wangu, lengesha mwamba katika maduara yake, katika mashimo yake, mahali anapochimbia, Bwana pakabarikiwe, apakue hazina tukaitumie, maana Yesu unakaribia kuja. Hiyo hazina haitafanya kazi yoyote sasa, maana ulimwengu utauchoma moto. Tupe hazina hizo zikafanye kazi yako, zikakwamue utume, zikatende kazi na kujenga makanisa ya kisasa mazuri yatakayobaki kama alama katika ulimwengu huu baada ya sisi kutwaliwa wakati utakapokuja katika tumaini letu. Mungu wa mbingu na nchi, mchana wa leo Baba, pita tena kati yetu kwa ahadi yako. Wewe uliahidi watu wakikiri, watu wakitenda sawa na mapenzi yako, Mungu wa mbingu na nchi, uliahidi ya kwamba hata miili yao itakuwa ya thamani kwako, maana hata miili ya wale wanaotoa dhabihu, nayo miili yao ni dhabihu. Miili yetu ni dhabihu. Hakuna dhabihu yenye ugonjwa, hakuna dhabihu yenye ulemavu. Dhabihu zote zilikuwa kamilifu mbele zako. Sasa Baba, miili ya watoto wako iliyo na maumivu yaondoe. Miili ya watoto wako iliyo na magonjwa yaondoe. Miili ya watoto wako iliyo na virus wa kila namna, angamiza na kuteketeza virus katika miili ya watoto wako, ili iwe dhabihu kweli kweli iliyo hai mbele zako. Miili ya watoto wako ambayo visukari vimekaa vibaya, sukari haifanyi kazi vizuri, lesho ya sukari kwenye miili yao ni mbaya, insulini zao hazifanyi vizuri. Wewe Mungu wa insulini, Mungu wa kongosho, Mungu wa viungo vya wanadamu, kila kiungo kwa kina baba na kina mama hawa wanaosumbuka na jambo hilo, sawazisha kwa jina la Yesu, sawazisha kwa jina la Yesu, penyeza uwezo wako ndani yao. Mungu wangu, kwa kuwa umeikubali miili yetu kuwa dhabihu yako, kuna watu system yao ya mapigo ya moyo haiko sawa, na hivyo wameshaambiwa kwamba wana magonjwa ya BP, iwe ya kupanda ama ya kushuka, kwa namna yoyote ile. Hiyo ni system ambayo wewe ulianzisha. Mtaalamu mkuu ni wewe unayejua mishipa inayoingiza damu kwenye moyo, inayotoa damu kwenye moyo, inayosupply kwenye mapafu na jinsi inavyofanya kazi. Unaijua hesabu ya ile mishipa midogo, capillaries midogo sana iliyoko kwenye ngozi pale, hesabu yake unaijua wewe. Na hivyo kwa kumbe wewe ndiye tabibu mkuu kwa hilo. Ninaomba Baba ukamrekebishie huyu mama mapigo yake ya moyo yarudi kawaida. Huyu baba mapigo yake yarudi kama kawaida. Ashangae amekuwa kama alivyokuwa kijana ama alikuwa binti. Wewe ni Mungu, Mungu mwenye vyote, ndiyo tuliyekuuliza mchana wa leo. Mwisho ni huu. Mwisho ni huu Baba.
Kuna mnyama mwingine anatamba katika ulimwengu huu, anaitwa kansa. Zipo kansa za aina nyingi, Mungu wangu. Kwenye ngozi siku hizi kuna kansa, kwenye matumbo kuna kansa, kwenye milango ya uzazi kuna kansa, kuna kansa mpaka kwenye damu, kuna kansa za mifupa Baba, zinatamba zinazunguka. Watu wako wametekwa, tumekuwa mateka wa shida ambazo Ibilisi amezisababisha, na sisi tunakiri kwa sababu pengine mitindo yetu ya maisha ya kuacha uasili tumejikuta tumeingia katika majanga hayo. Kwanza tusamehe, na kisha baada ya kutusamehe Baba, ponya watoto wako sasa. Asante Mungu wangu kwa sababu ya watu wako waliojitoa. Hawakufanya vizuri, sasa wakafanye vizuri. Hawakunyoosha mambo, sasa wakayanyooshe. Hawakutoa, sasa wakatoe kikamilifu. Pengine Baba hawakukuabudu katika mambo fulani, wamepungukiwa. Siwezi kuyakiri yote na kuyataja mbele zako. Wewe unajua kila mmoja moyoni mwake mzigo alionao. Wewe Yesu uliyesema njoni kwangu msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, ninakualika sasa Baba, beba mizigo ya watoto wako, maana wamekuja kwako, ibebe mizigo yao. Baada ya hayo Mungu wangu, kwa maombi ya mtumishi wako na kwa maombi yangu haya, kwa mkutano huu na kwa maombi yatakayoendelea, kwa ibada hii na kwa neno hili, rehema na neema zako tu Yesu Kristo ndio zikatende kazi. Pendo wako Mungu Baba ukasababishe watu wako wajibiwe tu, si kwa sababu sisi ni wenye haki, bali ni kwa sababu ya upendo tu wako Mungu Baba. Kwa ushirika wa Roho Mtakatifu tukapokee kila mmoja mabadiliko na uwezo wa kutenda yale tuliyojitoa kwayo kuyatenda, tukayatende kwa sababu Mungu Roho Mtakatifu kwa ushirika wake kuanzia sasa atatuongoza na kutuwezesha kwenda kuyatenda yale ambayo awali tusingeweza kuyatenda bila yeye. Na nyamaza kimya kwa imani na matumaini, ili sisi twende kwa matumaini yako Bwana wetu na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Sote tuseme amina. Mungu atubariki kwa jina la Yesu, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi nawaalika tena mchana tutakuwa hapa, kwa hiyo msiondoke.